Naam, huhali gani mtazamaji popote pale ulipo, hujambo na karibu kwenye matangazo ya taarifa zetu za Kirk Machweo, ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 22 mwezi huu wa Disemba mwaka ni 2022, siku chache tu kabla ya siku ya Krismasi kuweza kuwadia. Popote pale ulipo na kukaribisha rasmi, tuandamane mwanzo hadi tamati, mamlaka yapo mengi ambayo tumeweza kukuandalia kwenye kapu letu la habari, lakini mwanzo kabisa tuanze na taarifa kuu. Mimi ni Chris Sambu na ni kwamba Rais William Ruto ametangaza vita dhidi ya ufisadi huku akisema kuwa serikali yake inalenga kuondoa madalali wote, hatua itakayopelekea wakulima kufikiwa na mbolea moja kwa moja. Akizungumza kwenye mkutano uliofanyika Ikulu ya Nairobi na maafisa tawala chini ya mpango wa Ngao, rais amesema kuwa Wizara ya Kilimo na ile ushirikiano pamoja na ushirikiano na ile ya mawasiliano na teknolojia zitaanzisha vocha za kielektroniki ambazo zitafikia kila mkulima. Faith Kaulu anakamilisha taarifa hiyo.
We have to get rid of brokers. We have to get rid of middlemen. We have to get rid of conmen.
Serikali inalenga kuondoa madalali wote kama mojawapo ya njia inayolenga kupunguza gharama ya uzalishaji wa chakula humu nchini, huku vocha ya kielektroniki ikitumiwa na wakulima wote kote nchini ili kupokea mbolea ya bei nafuu.
We've decided that we are going to employ technology, the e-voucher, which has been frustrated for a long time by cartels and people who want to continue to benefit from shortcuts, is now going to be the primary tool for the delivery of affordable fertilizer. Farmers will access fertilizer on e-voucher with their stockists, and we are going to ensure that that whole exercise is put together. The Ministry of Agriculture, the Ministry of ICT, the Ministry of Interior, all will be working together to ensure that we deliver on that commitment.
Kwenye mkutano uliofanyika leo hii kati ya serikali na makamishna wa kaunti pamoja na waratibu wa mkoa, Rais William Ruto ametoa mwelekeo wa kuwepo kwa sajili ya kitaifa ya wakulima itakayowezesha usambazaji wa mbolea kwa wote na kutolewa kwa wosia mwafaka kwa wakulima kote nchini ili kukuza mazao yao.
We want to have a database of all our farmers so that we can recommend to our farmers, because we have done soil surveys across the country. We can recommend to our farmers the correct fertilizer in the correct quantities, delivered at the correct time.
The National Government Administration, the GAO family, has the necessary capacity and expertise to collect for us this data. So our regional commissioners and county commissioners, this is your first assignment from the President of the Republic of Kenya, who came to office 3 months ago. I would like to urge you to take this exercise very seriously.
Rais amesema kuwa serikali inatarajia kuona kwamba kila mkulima amefikiwa na mbolea ya bei nafuu, hivyo basi wataongeza vituo vya kusambazia mbolea hiyo.
We've also decided that there are 110 National Cereals and Produce Board depots are not sufficient, and we are going to deploy this fertilizer now using the 1,800 stockists around the country so that we can reduce the distance that every farmer has to travel to get affordable fertilizer.
Akishikilia lengo la serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na upanzi wa miti, William Ruto amezidi kutoa mwito wa upanzi wa miti kote nchini ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
And the quickest and the most efficient intervention we can do for ourselves as a country is to plant trees every time, everywhere, continuously. It is not for the gratification of anybody. It is not because the president wants it, because it is an existential imperative. It is a necessity, and it is not good for your neighbor, it's good for yourself and your children and the future.
Maafisa tawala chini ya mpango wa Ngao sasa wametwikwa jukumu la kusajili wakulima wote nchini na kuhakikisha kuwa kila mkulima amefikiwa na mbolea ya bei nafuu pasipo na ufisadi wowote ule ili kukuza uzao wa chakula nchini na kukabiliana na athari za baa la njaa. Faith Kaulu, Runinga ya Kirk.
Na mtazamaji, kwenye taarifa nyingine ni kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua amehudhuria mazishi yake marehemu Matu Wamae aliyekuwa mbunge wa Mathira.
Kwa kwaya familia
Mazishi hayo yakifanyika katika eneo la Giakabei, kaunti ndogo ya Mathira Mashariki.
mwisho wa ibada ya
Gachagua amemtaja Wamae kuwa mfanyabiashara bomba, kiongozi aliyetekeleza mabadiliko chungu nzima kwenye jamii na rafiki wengi.
this part we Your good family
Akizungumza kwenye hafla hiyo, naibu rais amesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza inalenga kukuza sekta ya ukulima kwa kumaliza madalali wote kwenye sekta hiyo na makateli.
and then we have we shall have the tributes from the family. Only the immediate families that are going to read the tributes here. I know the others that are written.
And I told you huyu mzee amelala hapa ni shujaa wetu katika kaunti hii ya Nyeri, katika eneo la Mlima Kenya na Jamhuri ya Kenya. Ukweli ni kwamba huyu mzee wetu amechangia kiasi kikubwa sana katika maendeleo ya Jamhuri ya Kenya. Na sisi tukiwa tumetoka hapa Mathira na Nyeri, tunajivunia sifa nzuri ambaye ameweka katika uongozi na kujitolea. Why will succeed in coffee reforms, tea reforms and milk reforms for the benefit of the farmer? It's the simple reason that Rigathi Gachagua and William Ruto are not conflicted. We have no interest in the coffee subsector, in the tea subsector, in the milk subsector. Kwa hivyo makatele yote na mabroka tutafukuza asubuhi na mapema, wawache kula pesa ya wakulima.
Na kwingineko ni kwamba siku moja baada ya kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCPE, sherehe na shamra shamra zimekithiri anga, walimu na hata wanafunzi wakisherehekea matokeo bora yaliyoandikishwa na wanafunzi. Shule ya msingi ya Alibad iliyoko katika kaunti ya Machakos kwa mara nyingine imebobea na kuibuka miongoni mwa shule bora katika kaunti hiyo. Mwanafunzi wa kwanza shuleni humo Marianne Kenzia akiandikisha alama 414 na Shanice Mbithe akipata alama 411 miongoni mwa wanafunzi wengine waliopata alama bora. Mwalimu mkuu shuleni humo Augustine Musyoka akisema kuwa ushirikiano mwema kati ya walimu, wazazi na wanafunzi ndio ambao umefanikisha matokeo hayo bora.
It has been a good journey with the teachers, my friends, all the school staff at Alibad Primary School, which is a very good school. And honestly, it has just been well. I wasn't expecting to be, to have, I was expecting to pass, but not to this level. And I'm grateful to God and to all.
First, I'd like to thank God for if it wasn't for him, we wouldn't be here. It has been a long, stressful journey because of the short period, but we have managed and we are happy because our hard work has paid. We thank the teachers and the parents for their support because they encourage us every time, and that's what made us continue striving.
We are very elated to celebrate the good job and stellar results that have been posted by the candidates for 2022. We have produced 8 learners with over 400, and our last child at 300. Our mean score is 368, and we are very proud to have posted such good results. May I congratulate the class of 2022 for the good work that they have done. I also want to appreciate all our teachers for the good work that they have done, waking early as the learners have conversed here today, very early in the morning, covering the syllabus in good time. May I also appreciate the school directors for the support that they have given to us throughout the year. It has not been easy.
Na mtazamaji, tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba jopo linaloendesha uchunguzi kuhusu kuondolewa kwa makamishna wanne wa IEBC Limeendelea na vikao vyake hii leo, majibizano makali yakishuhudiwa kati ya mashahidi walioalikwa na jopo hilo dhidi ya mawakili wanaomwakilisha Kamishna Irene Masit, maneja wa huduma za makazi kwenye majumba ya Yaya Center wanakodaiwa kukodisha nyumba makamishna wanne hao. Ameonyesha jopo la uchunguzi video za CCTV pamoja na orodha ya waliowatembelea makamishna hao. Aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju na mwenzake wa chama cha KANU Nick Salat wametajwa kuwa kwa siku tofauti waliwatembelea makamishna hao katika majumba ya Yaya. Ushahidi wa Ijumaa kuhusu uchunguzi unaoendelea wa makamishna wanne wa IEBC ambao wanadaiwa kushawishiwa kisiasa kupinga matangazo ya matokeo ya urais na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati imehusisha wanasiasa wakuu nchini ambao wanadaiwa kufadhili njama ya wanne hao katika kupinga matokeo ya urais. Jopo la uchunguzi likimhoji maneja wa hoteli ya Serena makamishna hao walipozungumza na wanahabari kupinga matokeo ya urais wa mwezi Agosti. Maneja wa huduma za makazi kwenye eneo la Yaya Center na afisa mkuu mtendaji wa IEBC Marjan Hussein Marjan. Maneja wa huduma za makazi kwenye eneo la Yaya Simon Mila akivunja kimya cha mgawa ambao unadaiwa kuwa Cherera 4 walilala, akidai kuwa wane hao walikodisha vyumba vya kulala kuanzia tarehe 15 hadi 19 mwezi Agosti mwaka 2022.
When was it check-in and when did they check out?
Checked in on the 15th at night, checked out afternoon of the 19th.
And who were these who checked in on that day and checked out on that day?
The four commissioners.
And out of the four, was Commissioner Irene Masit one of them?
Yes, she was, from the information we have.
Did she spend those days within your facility?
Yes.
Which apartment did the three or four commissioners take and spend for that time?
It was apartment 21 and 23.
There were three apartments.
Yes.
Which ones and which one?
21 and 23 and 27.
21, 23, and 27.
Kulingana na usimamizi wa vyumba vya Yaya, ukodishaji wa vyumba vya kulala ulifanywa na mwanaume aliyetambuliwa kama Edwin Ogwe mbele ya jopo la uchunguzi. Maneja Simon Mila akiweka paruanja video ya CCTV anayodai kuwa inamwonyesha kamishna Irene Masit akiingia chumbani chake.
Now, do you identify the person who was entering?
Yes.
Who is that?
That was Commissioner Masit.
And apart from that CCTV footage, which personally I could not be able to clearly see the face of the lady, can we completely say that besides that lady, do you have any evidence of any of the other three commissioners entering into that premises?
We provided that to the council, to the tribunal.
Are they clear or are they like what we have seen?
They are clear.
Majina ya wanasiasa Raphael Tuju na Nick Salat yakiibuka kwenye ushahidi wa hoteli ya Yaya.
On the 18th of August.
What's the full name?
It's written Honorable Nick Salat.
Into which room?
21.
21.
Yes.
Do you know who Nick Salat is?
Politician, yeah.
Page 21. There is a honorable. What is that?
It's written Honorable Tuju.
Honorable Tuju.
Yes.
Page 22. There is another honorable. Who is he?
It's written Honorable Raphael Tuju.
Do you know who Raphael Tuju is?
As a politician, yes.
You know him as a politician.
I know him as a politician.
He also visited the four commissioners?
As per the records, yes.
As per the record, he visited the four commissioners.
Yes.
Have you seen where the name Hon Raphael Tuju is?
Yes.
Can you confirm what is after the name Raphael Tuju? Those marks, what do they mean? After the name?
Room 21.
Who came next after Raphael Tuju? The immediate entry, which to me seems to suggest that it's Raphael Tuju and Raphael Tuju again.
An escort.
It's an escort.
Yes.
So your people in the gate cannot say This is an escort. They said Raphael Tuju and Raphael Tuju again.
It seems like that in the records.
Kadhalika, maneja wa hoteli ya Serena akisema na kuthibitisha kuwa makamishna hao wanne wa tume ya IEBC walitumia mazingira yao katika kutoa taarifa kwa vyombo vya habari katika kuendelea kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais pamoja na ukodishaji pia wa nyumba ulifanywa na Edwin Ogweng.
Now, do you identify the people who are in that presser, and do you see any of them here?
The only person that I can identify is Commissioner Masit.
Commissioner Irene Masit.
Irene Masit, yes.
She's one of the people in that presser.
Yes.
You are sure of that?
Yes.
Very, very well.
Jopo la leo likitaka kubaini uhusiano wa afisa mkuu mtendaji wa IEBC Marjan Hussein Marjan na sakata ya kutaka kuondolewa kwa Cherera 4.
So when the petition was filed in the National Assembly to remove the commissioner, were you part of it?
No. Not
Were you called to testify in the National Assembly, I mean to be a witness?
No. I was not called. Nobody called me.
Do you want yourself to remove Commissioner Irene Masit from the commission?
Well, I'm not the one who is saying they should be removed. It's the petitioners, and based on the arguments they are placing on the table.
Yeah, but I'm saying, you don't. But you don't know the petitioners.
No, I mean, if
No, you don't know the petitioners. You don't know the petitioners.
I don't know them.
Jopo hilo limekamilisha vikao vyake mwaka huu na kuwa litarejelea vikao vyake mwezi Januari mwaka ujao wa 2023, ambapo mwenyekiti Wafula wa Chebukati atakuwa mshahidi tarehe 23 licha ya kuwa atakuwa tayari amestaafu kikatiba. Mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana na uchunguzi wa makamishna hao wa IEBC, ni kwamba waziri wa afya Susan Nakhumicha ametoa wito kwa wahudumu wa afya kusitisha mgomo wao. Kwa taarifa ambayo ametoa kwa vyombo vya habari leo hii, Nakhumicha anautaka muungano wa madaktari kutoa nafasi kwa mazungumzo, huku akisema kuwa tayari afisi yake imeanzisha mjadala kuhusu masuala yaliyoibuliwa na KMPDU baada ya muungano huo kutoa notisi ya mgomo mwezi Januari mwaka ujao, wakidai kutelekezwa kwa mkataba wa makubaliano wa mwaka 2017.
I urge all professional associations, labor unions in the sector to embrace positive dialogue as we serve the beloved citizens. Therefore, I implore doctors and indeed the entire health workforce to be empathetic during this festive season as we engage the Kenya Medical Practitioners and Dentists Union on the strike notice issued by the union. My office has already initiated conversations around the issues raised by them, and I'm persuaded that we will find a common ground as patriots serving one nation.
Na baraza la magavana sasa linaitaka serikali kuu kuongeza mgao wa fedha za kaunti ili kufanikisha miradi na kukuza ugatuzi. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya fedha, amesema kuwa iwapo kaunti zitatengewa fedha zaidi, basi kaunti zote humu nchini zitafanikisha miradi ya maendeleo kwa kasi, hatua itakayochangia ukuaji wa kaunti zote 47 na uimarishaji wa ugatuzi.
Tumesemezana ya kwamba lazima pia tushirikiane na serikali kuu kwa mambo ya kuleta zile projects ambazo zimekuwa devolved na pia zile functions ambazo zimekuwa devolved. Lakini jambo la muhimu sana tumesema zile functions ambazo zimekuwa devolved, we must also get the respective revenues, na pia zile costs ambazo zimekuwa devolved lazima pia tupate resources. You cannot devolve functions without resources. Na hiyo ndio jambo ambalo tumesisitiza pia kama governors. We are ready to take over functions from national governments, but they must be accompanied by
Na mtazamaji, kamishna wa mkoa wa Mashariki Evans Achoki ameendelea na hamasisho kwa Wakenya kuendelea kushiriki katika upanzi wa miti. Akizungumza huko Embu alipoongoza maafisa wakuu wa usalama eneo hilo la Mashariki, amesema kuwa kuanzia kwa machifu na manaibu wao wote watahusika pakubwa katika kufanikisha upanzi wa miti pamoja na kuwarai Wakenya kushiriki zoezi la kila siku.
Katika Mkoa wetu wa Mashariki tuko na locations 735. Hivyo basi tunatarajia kupanda miche milioni 2.2, 2.2 million. Na hiyo ndio kazi mimi nataka kutoka kwenu. Nataka muhusishe washikadau wote ambao wanafanya kazi ya upanzi wa miti. Tunataka tushirikiane na wale wenye miche, tunataka kuona wale wanakuza miche, tunataka kuona chief kama ako karibu na mto, ako na nasari yake, amepanda miti. Tunataka kuona vikundi vya vijana.
We must agree as Embu County, the regional commissioner, we must take the lead. And every chief and assistant chief must have your own nursery. And we are going to work together with my team, the deputy county commissioners, to ensure we are supervising, to ensure we have an existing nursery, so that when it comes to rollout, when we have heavy rain, when we want to do the planting, you will be in the forefront.
Na mtazamaji, kufikia hapo niruhusu niondoke. Hayo ndio tuliokuwa tumekuandalia kwenye kapu letu la habari za Kirk Machweo. Sina la ziada ila kuondoka sasa, nikutakie wewe Christmas njema na mwaka mpya wenye fanaka. Mimi ni Chris Sambu, kwa heri.